Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Usidanganyike, usifikiri Simba imelala kwenye usajili. Hapana kabisa. Wekundu wa Msimbazi wako kimya, lakini nyuma ya pazia kuna hisabu nzito zinapigwa, na sasa macho yote yako upande wa Uganda. Simba SC kwa sasa imejifungia chumba cha hesabu, ikimpigia kalkuleta mshambuliaji mmoja hatari anayejua kufunga na anayeitikisa nyavu za wapinzani bila huruma. Ni mshambuliaji raia wa DR Congo anayecheza Ligi Kuu Uganda ndani ya kikosi cha Polisi FC. Jina lake ni Bedia Ikamba. Na hapa ndipo stori inakuwa tamu zaidi. Ikamba ameonyesha ubora mkubwa katika kufunga mabao, kiasi cha baadhi ya wachambuzi kule Uganda kusema ana makali pengine zaidi ya Steven Mukwala aliyewahi kupita Msimbazi. Haya yanakuja siku chache tu tangu wapinzani wao wa jadi Yanga wakamilishe dili la kiungo Allan Okello kutoka Vipers ya Uganda. Taarifa nzito kutoka Uganda zinaeleza kuwa bosi mmoja mkubwa wa Simba ndiye anayesimamia moja kwa moja mazungumzo na Ikamba. Sasa faili la mshambuliaji huyo tayari limefikishwa mezani kwa kocha Steven Barker akisubiri neno la mwisho, ndio au hapana. Na takwimu hapa hakuna mzaha. Bedia Ikamba kwa sasa anaongoza kwa ufungaji katika Ligi Kuu Uganda akiwa na mabao 6 akilingana na Patrick Kadu wa Kitara FC na Mohamed Senoga wa Express FC. Mmoja wa makocha wa zamani wa Simba, raia wa Uganda, amenukuliwa akisema, kuna mshambuliaji Simba wanazungumza naye, sijui kama wamekamilisha kila kitu, lakini ni mchezaji mzuri sana, wakimchukua atawasaidia bila shaka. Chanzo kingine kinaongeza, kiongozi alinipigia akaniambia nimtafutie wasimamizi wa huyo mchezaji, nikafanya hivyo. Kuanzia hapo nikawaacha wao waendelee. Lakini kwa nini Simba wanatafuta mshambuliaji mpya? Hapa ndipo jibu linapokuja. Kocha Steven Barker tayari amewasilisha ripoti yake. Anaonyesha kuridhika kwa kiasi na Seleman Mwalimu, lakini bado anataka kumwangalia kwa karibu zaidi. Kwa upande mwingine, Barker ana wasiwasi na ubora wa baadhi ya washambuliaji wengine. Kwa Jonathan Sowah, kocha anakubali takwimu zake, lakini anataka kumjenga zaidi awe na utulivu ndani ya eneo la hatari badala ya kupoteza nguvu kwa mikimbio ya mbali. Na si mshambuliaji pekee, Simba pia iko sokoni kumtafuta beki wa kati mwenye ubora wa juu ambaye atakuja kucheza sambamba na Rushine De Reuck, beki ambaye ubora wake umewagusa hadi viongozi na benchi la ufundi. Kwa taarifa za ndani, Simba tayari imeanza mahesabu ya kumwongeza mkataba Rushine, na zaidi ya hapo inafikiria kumpandisha cheo kuwa nahodha msaidizi kama sehemu ya mkakati wa kumshawishi asalie Msimbazi kwa muda mrefu zaidi. Kwa kifupi, wapenzi wa soka, Simba haipigi kelele, lakini inajenga kikosi cha ushindani. Kimya chao ni maandalizi ya kishindo. Endelea kufuatilia kwa sababu Msimbazi bado haijasema neno lake la mwisho kwenye dirisha la usajili.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.